Media TV, siku zote tunazidi kawaida, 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 kawaida.
Leo wao Lissu ameenda gerezani. Jamani, hata mwezi hajamaliza watu wanapiga nyiramba wanaondoka. Najiuliza hawa watu ndio waliokuwa wanatuambia tukomae makamanda hawa. Si uhuni huu? Ndio uhuni ambao hatuhitaji. Mama Samia, usikubali kuzungukwa na wahuni. Huwezi ukasema eti leo unaingia kwenye kampeni na akina Salum. Waambie wakatafute kazi, wafanye kazi za kufanya. Waache kula kodi za Watanzania. Hawana ajira, wanazunguka zunguka tu. Leo unaenda kuwapa mavyekti. Kwani hao mavyekti au mafedha ukapeleke kwenye hodi? Tena ungepeleka kwenye hodi za akina mama kule. Kuna watu wana makansa, mavisukari, mahospitalini hawana tiba, magharama makubwa. Kuna watu wanauma mafigo, magonjwa ya moyo, magonjwa makubwa, wanaandikiwa mabili makubwa kwenda kutibiwa nje ya nchi. Mama Samia, hizo fedha ungewapa hawa watu mahospitali, wangekushukuru siku zote za maisha yako kuliko kuwapa wahuni hao. Hao ni wahuni. Na wewe Mheshimiwa Rais, usikubali kuharibu taito yako kwa sababu ya wahuni wachache eti Chaumma. Hashimu watu waelewi kitu, ndio maana anazungumza anasema asi tukiitwaga napewaga 200,000 au 300,000. Anasema ukweli wa Mungu wake. Hawa vijana walioingia huko Chaumma ni matipi kama matipi wengine. Yaani mwenzao ameondoka, ameenda gerezani mwezi mmoja tu wamehama. Yaani wameshindwa ile mikiki mikiki, ila sisi kutuambia zungusha makamanda, zungusha. Wangezungusha hapo na wenyewe waone, wakae nje ya ulingo waone kwamba hivi kumbe ndio wenzetu walivyokuwa wanazungusha. Kwani kukaa bila nafasi ya uongozi kulikuwa kuna dhambi gani? Wameanguka, wangesubiria kipindi kingine wapite, Mungu awasaidie, lakini wameshindwa kukomaa. Na bahati mbaya sasa hivi wakienda huko wanazungumzia Chadema, hawaizungumzii CCM. Kwa hiyo mimi niseme chama kikuu cha upinzani Tanzania ni Chadema. Na Chadema na Watanzania wana imani kubwa sana na Chadema. Chadema sasa hivi ni kama dini, watu wana imani nayo. Hata sasa hivi ukisema tu mmegoma kabisa, haiwezekani. Bado watu watakuwa na imani kuliko wanavyofikiria. Wanapanda mizizi, wanapanda mbegu. Kuna siku mbegu zao zitatoka kwenye mioyo yao. Kwa hiyo hatuhitaji kuwa na kizazi cha namna hiyo. Asante.
Unamaanisha yani mimi na wewe tuna walipaje Chaumma hata unasema wanakula hela za nini? Za kodi za Watanzania. Yaani mimi na wewe tunawalipaje wa Chaumma kula hela?
Asante. Ndio maana nimesema hivi, Chaumma ni sawa na CCMB. Nimekuuliza swali mwandishi wa habari bila kumung'unya maneno. Hawa watu bila kupepesa macho wamekutana na serikali. Kwa sababu unachokizungumzia, mtu hana kazi. Mtu hana kwanza, unawezaje kumpa mtu anagombea urais hana hata ajira? Unawezaje kumpa mtu kazi ambaye hujui hata anakoishi? Hivi jamani, anajua Salum Mwalimu anaishi wapi? Nani anajua hayo mambo? Unawezaje kumpa mtu kazi hajawahi kuwa hata na nafasi yote hata serikalini jamani? Hata unaona kuna kazi anafanya hata ya kujishughulisha kwamba huyu hataki kugombea urais at least. Hivi mtu anaenda kugombea urais hujawahi hata, sijui nisemeje, hata kuuza ndizi, hata kuuza karanga, yaani tu mtu raia tu wa kawaida anasema anaenda kugombea urais. Zile pesa serikali imchunguze. Kama serikali haijaweka mkono pale, ichunguze Chaumma wamepata wapi fedha, kwa sababu mimi nawafahamu wale A to Z, walikuwa viongozi wetu, sisi tunawafahamu. Hawana A to Z, zile fedha wamezitoa wapi? Kama sio serikali imewasaidia Chaumma, ijitokeze hadharani kusema sisi sio sisi tumewatokeza, sio sisi tumewasaidia, waseme zile fedha wamezitoa wapi. Hatuwezi kuwa wajinga sisi kiasi hicho.
Kwa nini mseme hayo leo baada ya kuwa wametoka Chadema? Kwa nini walipokuwa Chadema walikuwa wema, walipotoka kwenu wamekuwa wabaya?
Sawa, ndio maana nimesema hivi, wale walikuwa viongozi wetu, ndio waliokuwa wanatuambia tukomae makamanda. Tulikomaa mpaka tukamtoa Mbowe gerezani. Tuliomba. Inawezekana kwa sababu maombi ya Watanzania ndio yalimfanya na ni rais amwite Mbowe Ikulu wafanye maliziano, maisha yaendelee. Hao hao leo amewekwa Lissu gerezani, wanasema hawakubaliani na mfumo wa mabadiliko, wa no reform no election. Wakati hao hao wajumbe ndio walikuwa wamekaa, na bahati nzuri walikuwa makatibu wote hao. Walikuwa wako secretariat, ndio walikuwa wanapika ajenda. Wakipika ajenda ndio zinakuja kamati kuu, ndio zinajadiliwa. Sasa hao waliojadili, waliopitisha no reform no election, leo ndio wanasema sisi hatukubaliani na bahati nzuri mnaona waandishi wa habari, kuna ile clip ya Kigaila aliyekuwa anasema no reform no election.
Uchaguzi. Leo anasema mimi sikubaliani na no reform na no election. CCM hatuwezi kuazilia uchaguzi. Wameona nini mpaka wameenda kule? Sisi hatuwachukii, ila tunasema hawa watu ni wauni kama wauni wengine. Maana yake walikuwa wanakidanganya chama kwa muda mrefu. Sasa hivi ndio tumejua kwamba tulikuwa tunaishi na wahuni kama wenyewe walipika ajenda, alafu leo ajenda wanakuja kuikataa, na bahati nzuri ushahidi upo. Sasa hivi tumesema ni kipindi cha teknolojia, tunaona kwenye mitandao namna walivyokuwa wanazipika ajenda leo, na walijua kabisa kuwa watarudi tena madarakani. Sasa ile ngoma imeshindikanika. Wamepigwa nje ya ulingo. Mimi nafikiri Chaumma warudi tu mzigoni, turudi kupambana na no reform no election. Pale hakuna chama. Pale ni kuzingua, ni kupiga hela za Watanzania. Kile chama hakitodumu kwa sababu zile fedha ni kodi za Watanzania. Ni watu wanalia, wanakosa madawa, wao wanaendelea kununua mavekti. Kwa hiyo mimi nikwambie, ile ngoma haiwezi kuendelea. Warudi wapambane na mfumo wa no reform, no election. Hiyo ni zuga, na niwaambieni tu ukweli. Mambo ya uchaguzi yakiisha, haya mambo ya kuendelea na Chaumma na Chaumma hayapo. Hivi ulishawahi kuona chama kinajengwa juu jamani? Chama kinajengwa chini kwenye mizizi. Chama hakiko juu. Kwa hiyo mimi najua wale, hii ni danganya toto, ni zoruba ya muda mfupi, nayo inakwisha, biashara imeisha. Machaguzi yakiisha, ngoma imefanya nini? Imeisha.
Umezungumzia kwamba hawa wote ambao walikuwa wanaandaa ajenda ya no reform no election walikuwa ni makatibu, kwa maana kwamba walikuwa tiba secretariat ambayo ilikuwa inaongozwa na mwenyekiti wa chama taifa kwa wakati huo alikuwa anaitwa Freeman Mbowe. Unataka kutuambia nini na ukimya wake kwa hiki ambacho kinaendelea na vijana wake wameenda Chaumma? Hilo nataka kuniambia, ukimya wake unamaanisha nini?
Mimi niseme kuhusu Mbowe. Mimi nafahamu ukiwa kwenye uchaguzi mambo mengi yanatokea, ndugu zangu. Uchaguzi kuna kushinda, kuna kushindwa. Maumivu ya kushindwa kwenye uchaguzi mimi nayafahamu. Ukishindwa kwenye uchaguzi maumivu yake ni makali, na hususan ukiweka matarajio kwamba mimi nakwenda kushinda. Sasa inapofikia stage umepigwa kwenye uchaguzi, akili yako lazima iluzi kidogo. Najua sasa hivi Mbowe, mheshimiwa mwenyekiti mstaafu, anaugulia maumivu ya kuto kuingia kwenye nani, kwenye competition. Yaani ameshindwa kuingia kwenye nafasi ambayo alikuwa anaitarajia. Sasa maumivu aliyokuwa nayo yamemfanya mpaka ashindwe kusema neno lolote juu ya chama. Ameshindwa kusema chochote. Lakini kwa bahati mbaya sana anazidi kupotea, hata familia yake inahamia Chaumma. Kwa sasa hivi ameanza kuleta taswira mbaya, kwa sababu mimi nilichokuwa nakifahamu kama mwenyekiti mimi wa Mbeya DC, nilichokuwa naamini kwamba Mbowe amekaa kimya kwa sababu ya maumivu. Maumivu yakiisha atajitokeza hadharani, lakini kwa bahati mbaya niseme tu huko aliko kama ananisikia, ameanza anapotea, yani anaharibika. Ukikuta mpaka familia, kama nilikuwa na sali Assemblies, nahamisha watoto wangu napeleka Moravian, maana yake na mimi baba nakaribia kwenda huko. Kwa hiyo Mbowe anahitaji mtu mshauri wa kumwambia mzee, simama. Simama ulipo kwenye nafasi. Hiki chama Mbowe amekijenga kwa muda mrefu sana. Leo anapotea kwa sababu ya wimbi la uchaguzi. Leo anapotea kwa sababu ya vijana aliowajenga yeye mwenyewe. Vijana aliowajenga ametuzoea kwanza. Anatujua huyu tu ana tabia mbaya, huyu ana tabia nzuri. Anatufahamu. Kwa kulikuwa hakuna sababu yeye kunyamaza kimya. Mimi niseme tu Mbowe, huko uliko, nenda kamuone Lissu gerezani. Sema neno juu ya Watanzania wapone. Mimi najua una maumivu ya uchaguzi. Usipotee na upepo, usiondoke na upepo, rudi kwenye mstari. Rudi kama mshauri wa chama.
Jongo Media TV, siku zote tunazidi kawaida, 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 kawaida.
Kupata taarifa zetu, subscribe chaneli yetu ambayo ipo YouTube na ubonyeze kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Nenda YouTube sasa hivi, andika Jongo Media TV au nenda Instagram yetu, kwenye bio kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja YouTube. Asante kwa kutazama Jongo Media TV.